Hali ya chakula na lishe kwa mwaka 2020 inaonyesha kwamba ulimwengu utakuwa na upungufu mkubwa wa chakula ifikapo mwaka 2030. Na takwimu zinaonyesha zaidi kwamba kuna watu milioni 840 ambao wataathirika na baa la njaa ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo hawa ni watu wengi sana. Na zaidi ya hapo, ndugu washiriki wa mjadala huu huru, mgawanyiko wa watu duniani ambao umewekwa kufuatana na makundi ambayo yataathirika unaonyesha kwamba kati ya watu bilioni 2 kuna watu bilioni 1.0.03 ambao wako Asia, bara la Asia, ambao wataathirika. Lakini kuna watu milioni 675 ambao wako bara la Afrika ambako ndo sisi tupo. Lakini kuna watu milioni 205 ambao wako Amerika ya Kusini na waliobaki wako sehemu mbalimbali za dunia. Na kwa upande wa Tanzania pekee, ripoti ya mwaka 2020 inaonyesha kwamba kati ya Novemba 2019 na Aprili 2020 karibia Watanzania milioni 1 kutoka wilaya karibu 16 watakuwa wanaathirika na hali ya uhakika wa chakula, yani watakosa kuwa na uhakika wa chakula. Kwa hiyo hii hali inahitaji mbinu sahihi za kuweza kukabiliana nayo, na mojawapo nadhani ndo kuwepo kwa mbinu mbalimbali za kuongeza tija ikiwemo kilimo ikolojia. Kwa ndugu washiriki wa mjadala huu, kwa mantiki hiyo inaonyesha kwamba uhakika wa chakula ni tatizo ambalo linahitaji kupatiwa ufumbuzi. Hii ni pamoja na ukweli kwamba kumekuwa na juhudi mbalimbali za kuongeza tija katika kilimo, katika ufugaji hapa nchini.
Kwa maana mradi huu ulianza mwaka 2011 awamu ya kwanza na ukaisha 2013. Baada ya hapo kulikuwa na awamu ya pili ambayo ilianza 2014 hadi 2017, na awamu hii ambayo tuko nayo sasa ni awamu ya tatu ambayo ilianza mwishoni mwa 2017 na ulipangwa kuisha mwaka huu Septemba mwaka huu, na tunavyoongea sasa awalau tumepata mwendelezo ili kumalizia shughuli zilizobaki hadi Desemba mwakani 2022. Kama alivyosema, ni mradi ambao unafadhiliwa na wahisani wa maendeleo wenzetu wa Danida kutoka Denmark, na hasa lengo lake kuu ni kujenga uwezo wa kufanya tafiti katika maeneo mbalimbali ambayo yapo katika chuo chetu cha Sokoine cha kilimo. Lakini eneo moja katika hayo ni eneo hili la kilimo ikolojia, na ndiyo maana tunaona kwamba kuna ushirikiano sasa kati ya mradi huu wa Building Stronger Universities na mradi huu wa kitovu cha ikolojia, maana yake Agroecology Hub in Tanzania. Na mradi huu ulijikita katika maeneo makubwa matatu. Yapo mengine madogo mawili sitayazungumzia leo, lakini eneo la kwanza ilikuwa ni kufanya utafiti pamoja na mafunzo ya aina mbalimbali katika eneo hili la agroecology, kilimo ekolojia. Na eneo lingine ilikuwa ni katika eneo la mnyororo wa thamani katika kilimo na mazao yake, agriculture value chain. Na eneo lingine la tatu kubwa ilikuwa ni ufugaji wa samaki au ukuzaji wa viumbe maji kwa maana ya aquaculture. Na niseme hapa kwamba katika hii miaka yote mitatu, katika hii miaka ya hizi phase tatu tofauti, mradi huu umeweza kuandaa mitaala katika ngazi ya shahada ya uzamivu kwa maana ya PhD na ngazi ya shahada ya uzamili kwa maana ya masters katika hayo maeneo makubwa matatu. Aquaculture imeandaliwa mtaala wa kufundisha wanafunzi kwenye ngazi ya shahada ya uzamivu, uzamili. Lakini katika haya maeneo mawili mengine yaliyobaki ambayo ni agroecology na agribusiness, tuna mitaala ambayo tayari inafanya kazi hapa SUA Na wanafunzi wa PhD wamedahiliwa wakiwa wanafanya kazi za tafiti katika maeneo hayo.
Mjadala huu unaitwa mjadala huru kwa kuwa ni sehemu ya mijadala ambayo iliitishwa na inafanyika duniani kote kabla ya mjadala wa kilele wa Umoja wa Mataifa kuhusu mifumo ya chakula ambao unafanyika baadaye mwaka huu. Hivyo, kwa kuweza kuandaa mjadala huu, tumetekeleza wito wa Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa uliowataka wadau wanaojishughulisha na masuala ya chakula kote duniani kuandaa mijadala kama hii. Lengo ni kutoa fursa kwa wadau wa maendeleo kwa ujumla na hususan mifumo ya chakula kujadili njia sahihi ya kuboresha mifumo ya chakula ili kunusuru ulimwengu na tatizo kubwa la ukosefu wa uhakika wa chakula. Ndugu mgeni rasmi, hivi karibuni mifumo ya chakula imejitokeza kama dhana ambayo imeinukia kwa sehemu ya mijadala mbalimbali ya kitaaluma na pia kama eneo muhimu la utafiti duniani. Suala hili tumelipa msukumo mkubwa na tunaendelea kufanya hivyo ili tuweze kuwa na ushiriki kwenye tija kwa ajili ya kuzalisha maarifa, lakini pia kuchangia katika kutatua ufumbuzi wa changamoto ambazo mifumo ya chakula inapitia zikiwemo mabadiliko ya tabia nchi, na pia mgeni rasmi, katika janga hili ambalo linatukabili sasa hivi la ugonjwa huu wa uviko.